Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 9 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako mesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Amunike agoma kuwarudisha Stars nyota wa Simba. Habari nyingine nasema Samatta akabidhiwa Besiktas ligi ya Europa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine gazeti Kiongozi likipambwa na habari kubwa inasema wachezaji waamuzi watimize wajibu wao ligi kuu. Kadi dhidi ya wachezaji zisitumike ovyo, waliosimamishwa iwe darasa kwa wengine. Huyu Kagere hatari, ila vituko vitamgharimu. Sasa ni vituko gani hivyo? Basi na gazeti lako ila Kiongozi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema nyota Simba wasamehewa lakini watasubiri sana Stars. Na habari nyingine nasema Ronaldo arejea Man United. Atarejea namna gani? Ronaldo kurejea Man United. Sasa sijui kama atakuja kurejea kweli ama namna gani, ngoja tusikilize issue itakavyokwenda. Na habari nyingine katika gazeti nasema TFF hawajui nani mdhamini wa ligi kuu. TFF hawajui nani mdhamini wa ligi kuu Tanzania bara hadi sasa. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Samatta azikosa Arsenal, Chelsea Europa League. Na habari katika upande wa burudani, Harmonize asema sina shida na wenye chuki. Hiyo ni Harmonize. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba TFF Simba wafunika kombe. TFF Simba wafunika kombe, mwanaharamu apite. Azam FC kujipima kwa Trust Camp Arusha United baada ya ligi kuu Tanzania bara kusimama kwa muda, hivyo Azam imebidi kuchukua michezo ya kirafiki. Na gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Amunike wachezaji Simba kimeeleweka, ila kocha huyo wa raia wa Nigeria awaambia wasubiri hadi wakati mwingine. Na habari nyingine nasema Yanga yafikiria pointi 30 bara. Na habari nyingine nasema Modric asema nahitaji kubakia Madrid. Hataki kuondoka Madrid. Huyo ni Luka Modric. Na nchi yenyewe inafungwa inapambwa na habari kubwa nasema nyota Simba wafunguka kilichoangoa Taifa Stars. Na Mwinyi Zahera asema wachezaji Yanga walikuwa legelege. Kwa hiyo kama walikuwa legelege ndio sababu ya kutolewa katika michuano ile ya CAF Champions League pamoja na ile ya shirikisho barani Afrika. Gazeti jingine, gazeti mahususi kwa habari za michezo likipambwa na habari kubwa nasema maajabu ya Mo Dewji. Maajabu ya Dewji hajapata kutokea Simba. Usajili ametoa fedha nyingi, jezi milioni 10 za bonus kila mchezo, hoteli wanazolala za hadhi kubwa na usafiri ambapo kwa sasa wanasafiria ndege kila wanapoenda mkoani. Na habari nyingine katika gazeti nasema kwa Mo Banka Makambo atapata tabu sana. Na upande wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema hasomeki Eddie Woodward avamia mazoezi ya Mourinho. Na habari nyingine katika upande wa tetesi za masaa juu ukurasa wa 11, Boateng azua pressure huko Bayern Munich. Boateng azua pressure huko Bayern Munich. Na gazeti mahususi jingine ni gazeti Championi Jumamosi likipambwa na habari kubwa inasema jeuri ya maji Yanga Sports Club watengewa milioni 380, Nyika afunguka ishu nzima, Simba kazi wanayo. Na Mbelgiji Simba Prime wafunika mishahara ligi kuu bara wakiwa wanalipwa milioni 22.7 kila mmoja. Mbelgiji afuta mabao yote ya Kagere Simba. Na habari nyingine nasema Europa yampeleka Samatta Uturuki. Amunike awatumia ujumbe mzito wachezaji Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Alikiba apewa zigo la mabao Coastal Union. Upande wa mwisho gazeti la Champion pamoja na habari kubwa nasema Salah ampotezea Ramos na Ronaldo kukosa tuzo zengwe la ibuka. Woodward aanza kufuatilia mazoezi ya Mourinho. Haya, na gazeti jingine gazeti Bingwa Jumamosi leo likipambwa na habari kubwa nasema Zahera atoa kali ya mwaka. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ila Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Juventus ya igwa Man United. Na habari nyingine katika gazeti nasema Okwi ashusha pressure Simba. Amunike aibeba Yanga. Na habari nyingine nasema Samatta azikwepa Arsenal, Chelsea Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na upande wa mwisho wa gazeti la Bingwa na pambo na habari kubwa nasema hatari. Samatta azikwepa Arsenal, Chelsea Ulaya. Uso kwa uso na Karius wa Liver. Njia nyeupe 32 bora Europa. Klopp amshambulia Mignolet.
Amemshambulia kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Mendes yasema UEFA mnamnyimaje tuzo Ronaldo? Mshangao huyo kwamba Ronaldo anakosaje tuzo. Na Mourinho atamba kuifumua Juve nje ndani. Emery asema bado anahitaji muda Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni kocha wa Arsenal akisema kuwa bado anahitaji muda sana ndani ya timu hiyo ya Arsenal ili aendelee kufanya vizuri zaidi. Basi gazeti la Bingwa ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 9 2018. Basi kuendelea kupata habari nyingine mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu.